Mwanahasbilioni Mange Kimambi amekuja kupinga kauli za Diva baada ya Diva kudai ya kwamba amerudiana na mume wake. Diva baada ya kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: I set a trend na leo ni Insta 2. Of course, mimi na mume wangu tumerudiana. Baada ya Diva kuzungumza haya yote, kumekuwa na mambo mengi sana ambayo amejitokeza, na of course nadhani pia na wewe unatambua kwamba Diva alitangaza kuachana na aliyekuwa mume wake, si ndio? Mwana Hasbillion alizungumza vile na akazungumza kwamba pia alikuwa amehama mpaka apartment. Sasa leo alichoamua kufanya Mange Kimambi ni kuposti baadhi ya mambo ambayo yanaonesha ushahidi ya kwamba wawili hawa wako pamoja, na of course mahaba yao pia yanaendelea kama ilivyokuwa zamani. Sasa Mange amekuja kukanusha kwamba alichokiandika huyu na kudai ya kwamba wako pamoja sio cha ukweli, hawako pamoja, na of course akamweka pia mtu ambaye sasa hivi anatoka na mume wa aliyekuwa mume wa Diva the Boss. Ameandika hivi Mange Kimambi, na mimi naomba nikusomee kama ambavyo pia nimefanikiwa kuweza kuipokea story hii. Twende moja kwa moja kwenye kile ambacho amekiandika. Alianza hivi: Diva, sio lazima ubishane na mimi mbea wa taifa mwenye data za taifa zima. Akamtaja mwanamke anaitwa Fatuma Muzo na kamtagi kabisa. Akasema Fatuma ameachwa lini? Na akaweka picha ambayo inamuonesha mwanamke huyo. Baada ya kufanikiwa kuweza kushare hivi vitu vyote, na akaweka pia na picha ambayo ilikuwa inamuonesha akiwa sehemu ambayo alikuwa anaswali, nadhani alikuwa anafungishwa ndoa sijui, lakini aliendelea pia kuweza kutoa ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: hii picha ya mganga wako ameposti last month, yani June, na Fatuma naye pia akaposti the same day. Sasa kaachwa jana au? Angalia picha aliyoposti mganga na aliyoposti Fatuma wako, same hotel room. Alimsindikiza mganga Kenya. Diva, usijitie una akili kuliko mimi, eti unanidea ninaposti cheti cha ndoa na picha, sababu unajua that will never happen, sababu huyu dada hatokaa achie cheti wala picha, cause ni CEO wa kampuni kubwa ya Sora Arusha, so hawezi kujiingiza kwenye drama kwenye mitandao bure. Hiki ndicho kinachokupa confidence, unajua huyu hawezi mikiki mikiki ya social media. Kwanza hii posti tu lazima atume watu waifute, maana huko ofisini aibu kwake kupostiwa mitandaoni. Huyu ni boss lady ndugu yangu, a big boss, managing director. Unajiita hujui Fatuma kamchukulia mganga jumba zima huko Mbweni? Ila hizi drama lazima zikiendelea, huyu Fatuma ataondoka mwenyewe, maana hawezi haya maisha ya hivi. Hiyo ndo pona yako ndugu yangu. Huyu sio shangingi wa mjini, kwa hiyo vita na wewe hatoweza, ataachia kamba mwenyewe. Sijui hata alitokea wapi na huyo mganga tapeli huyu dada CEO mzima. Jamani, wanawake wenye hela msinde kwa huyu mganga wa Diva kutibiwa, msiende. Mkienda hamtoki, anawaloga balabala na kuwatoa gundu, anawaoa pia yeye mwenyewe. Ndiyo kilichomkuta huyu boss lady. Ameandika na anaendelea kuandika jumbe nyingi sana. Diva, hebu ujisikilize kwenye hizi voice notes. Wewe huna ndoa shoga yangu, wewe una ndoano. This is why I said mwanamke wa Tanzania mko desperate na ndoa. Wewe mwenyewe unakiri mwanaume analala gesti kila siku, unakiri mwanaume anagubu etc. Unakiri kabisa mwanaume anahangaika na wanawake wenye matako, ila bado unasema nimeamua kumsamehe mume wangu. Are you crazy? Unasamehe kitu gani? Kwa mfano, maana makosa ni mengi na hayabebeki. Unasamehe nini kwa mfano instead of moving on with your life? Huu ndio udesperate wa ndoa tunaongelea shoga yangu. Ila shoga yangu, maisha ni yako utakavyo wewe, ila kwa vile unaleta mwenyewe matatizo ya ndoa yako kwenye mitandao, basi lazima tukwambie ukweli. Jamani, hizo voice note ziko full in full kwenye.
Kwenye app yangu. Akaendelea kuzungumza hivyo na mambo yalikuwa ni mengi sana. Lakini pia Mange hakuishia hapo, baadaye alikuja akaposti pia picha nyingine na akaposti na eneo ambayo inaonyesha ni the same room kweli, kaonyesha na pazia kama ambavyo pia kama nilipata nafasi ya kuona utakuwa uliona. Akamwambia Diva, mpaka nimekutagi leo shoga yangu, sasa hivi mimi nakupenda, so nakupa hii. Fatuma Mauzo anaingia Dar es Salaam leo, anaingia usiku huu kutoka Arusha. Anaenda kukaa Mbweni mwenyewe kwenye nyumba aliyompangia Abdul. Wakwe zako baba yake Abduli, mama na mawifi zako wako Mbweni. Fatuma anaingia usiku huu na atakaa Mbweni na familia ya Abdul mpaka Jumatatu ndo anarudi Arusha. Sasa kama Abduli kweli anakupenda wewe na kama hajaoa kweli, basi akae kwako na alale kwako kuanzia leo hii mpaka Jumatatu. Sio aje abipo aondoke, mfungie ndani mpaka Jumatatu. Tena ingia naye live leo saa 7 usiku, yaani asikudanganye, sijui yuko wapi, sijui yuko wapi, anatibu nope. Mke mwenyewe mahela yanamwagika, anaingia mjini usiku huu. Mtihani huo nimekupa shoga yangu, nimekupa za ndani kabisa shoga yangu. Do, mambo ni mengi, amezungumza vingi, na hivyo ni sehemu ya vile ambavyo nimevipokea. Yapi ni maoni yako mwana Has Bilioni? Niambie kwa njia ya comment.
Tuko na Kajala. Of course Kajala ameweza kufika kwenye duka la Rehema. By the way, Kajala ni tunaweza kusema ni ambassador ama
Yeah, unaweza kusema hivyo.
ni ambassador. Okay. By the way, hongera. Leo ni birthday yako, ilikuwa ni jana na leo pia.
Asante sana.
Unafikisha miaka mingapi?
Mbona nishasema ni mpaka nishasema tena.
Umesema kwenye mitandao lakini pia kwenye exclusive interview kama hizi hujazungumza Kajala.
40.
40. Okay.
Yeah.
Kila mtu ana la kwake unajua. Kwa hiyo leo tumewa prove kwamba Kajala na miaka 40 sio
Yes.
sexy.
Na kwa nini Kajala hukuamua kuficha miaka yako? Maanake kuna wengine bado wana miaka 30 mpaka leo ndani ya miaka 10.
Sikuona sababu, alafu mi tokea mwanzo nisijawahi kuficha miaka yangu. So, yani ghafla tu saizi ningesema na miaka 29 ingekuwa ni kitu cha ajabu.
Okay.
So mi sipendai kuficha miaka, nasema ukweli, yani atakayekubaliana na hilo haya akubaliane, atakayekataa hivyo.
Kuna comment nyingi sana kwenye mitandao, watu wanadai kwamba Kajala amegoma kuzeeka, labda pengine jinsi ambavyo ulivyoanza kutease zile picha zako wakati unataka kuelekea kwenye birthday yako kuhusiana na zile picha ambazo zilionekana huko swimming na nini. Hebu tunaizungumziaje hii pia?
Always watu wa mtandao kila siku wamezoea kuongea. Hata nisingeposti hizo picha wangeongea. So na mimi birthday yangu hii niliamua, nilisema kwa sababu natimiza miaka fulani, so nataka kuonekana vizuri hivyo. Sijali mtu yoyote atajaji vipi, lakini mimi mwenyewe I wanna look sexy, that's it. Na nimefanya basi.
Lengo la kupiga zile picha ilikuwa ni
Kusherehekea birthday yangu, that's it. Hamna kitu kingine.
miaka mingine Kajala huwa post picha za namna hii.
Ndio maana nilisema, yani yeye niliweka kwamba nikifikisha miaka fulani nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi.
Okay.
Yes.
Unachukuliaje zile comment labda pengine watu wanadai kwamba wakiona kwenye mitandao kama hivi ambavyo ulivyoposti zile picha. Umeposti then watu wanasema ah, Kajala si mkubwa huyu, hizi picha za nini sasa hizi?
Sasa ukubwa unanisaidia nini mimi? Kwa hiyo kama nikiwa mkubwa.
Labda pengine labda ungepiga picha umevaa nguo kama hizi kwenye birthday zao, birthday yako.
Ndio maana nakwambia mimi hainishughulishi mtu anaongea nini. Mimi nimefanya kitu ambacho kimenifanya mimi niwe na furaha.
Okay.
Yeah, so me. So wanataka waandika wanaandika, mimi na post picha naondoka.
Nakumbuka ilikuwa mwaka juzi ile tulifanya interview na tulikuja kwenye birthday yako, ilikuwa ni Afrika, I mean, ilikuwa ni Bamaga pale. Tukakuuliza kuhusiana na mdogo wake na Paula. Ukawa umeahidi kwamba huu mwaka hautaisha, lakini pia ilikuwa mwaka juzi ile, mpaka leo mdogo wake Paula hajapatikana. Plani zikoje kwanza?
Atapatikana tu Mungu akipenda inshallah.
Okay.
Yeah.
Na Kajala, kwa jana ambao wamehudhuria kwenye birthday yako waliona keki yako imechorwa Simba. Wengi wamejiuliza Simba ni nini na kwa nini amechorwa Simba. Hebu naomba basi uweke wazi ili watu waweze kufahamu hasa maana halisi ya Simba kwenye keki yako.
Imewekwa Simba kwa sababu mimi nyota yangu ni Simba, na ndio maana walinitengenezea keki. Tena nitengenezea Paula, alinitengenezea keki ya Simba. Yeah.
Kuna ujumbe aliweka Paula kwenye Instagram yake kwa ajili ya wishing ya wewe kama mama yake.
Ambaye mtu wa kawaida waliosoma walitoka machozi. Hebu niambie kwa wewe ulivyopokea ule ambapo Paula aliandika kwamba kama ikitokea kufa basi aanze yeye, wewe ubaki.
Kwanza tumekuja hapa kwa ajili ya duka, lakini naona mnaniuliza vitu vingi sana.
Kidogo sio mbali.
Nimeshona hizi two piece. Kwa mtu yote naye akitaka anaweza akashona akapendeza kama mimi. Yes. Hayo mengine tutakutana mtaani.
Jana umejizawadia nini cha special ambacho pia labda pengine mashabiki wako hawajaona?
Kuna kitambaa kile pale cha chuchu unaweza kumnunulia mwanamke wako kampendeza sana.
Na kwa kuhusiana na ubalozi Kajala, labda una waahidi nini? Yani watu labda wanaokuja dukani hapa, mwingine anachukua leo kitambaa, kesho anakaa miaka mitatu anakuja kuchukua tena.
Hapana, vitambaa vinatoka kila siku. Yani na unaweza ukashona kila siku. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitakuwa huku nakuja mara kwa mara, kwa nikiwa nakuja huku nawekea hata Insta live waone vitambaa, watu wananunua kila siku na unashona kila siku. Shughuli zipo kila siku, huwezi kuvaa nguo uliovaa mwaka jana ukaivaa mwaka huu, au nguo uliovaa jana ukaivaa tena kwenye shughuli nyingine. Kwa hiyo kila siku watu wanashona nguo.
Wengi watajiuliza hivi Kajala kwa nini amefikaje mpaka Tandika? Wengine watajua labda huyu ni mdada fulani anaishia kule Masaki wapi, ataenda kwenye maboti, lakini imekuwaje ukafika Tandika?
Ndio wanahisi hivyo, lakini ndo niko Tandika hapa. Niko Tandika na nawaelezea waje kwenye vitambaa. Unajua tusiishi maisha sana labda ya Instagram au ya nini. Kuna maisha mengine ya kawaida. Watu wanaenda, unaenda sokoni, unaenda wapi, kokote unafika. Kwa hiyo mimi niko Tandika na nawaambia waje wanunue vitambaa. Yes.
Asante.
Kwa jina naitwa Remao, ni muuzaji wa vitambaa Tandika sokoni kwenye gorofa la Tandika Plaza. Nimefurahi leo Kajala kaja kunitembelea katika duka langu, nimefurahi sana na namshukuru, nasema asante kwa sababu kanionyesha mapenzi sana, kwa sababu jana alikuwa kwenye birthday yake, leo kaamka na uchovu. Kwa hivyo wote lazima anajisikia yani mwili kuuma. Mimi mwenyewe hichi kishughuli tu kidogo, lakini hapa nilipo naumwa. Kwa hiyo nimefurahi sana, nimemwona, nimefurahi, kashona kitambaa kutoka dukani kwetu, kapendeza mashallah. Kwa hiyo na mimi nawaambia wateja wangu karibuni sana Tandika. Tuko Tandika sokoni kwenye jengo la Tandika Plaza. Hivyo nawakaribisha.
La mwisho
Asanteni sana. Instagram naitwa Remao na kuna nyingine inaitwa Vitambaa Modern Quality.
Kajala, tutegemee pia hata harusi ya mtoto wako vitambaa vitatoka hapa, si ndio?
Inshallah vitatoka hapa.
Harusi ya Omari na Paula, si ndio?
Sala utakavaa kina Imelda nini vitatoka hapa.
Ni lini labda harusi?
Da.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.